Tunataka kuomba tu kila mtu anyang'anywe silaha, silaha ibaki na serikali. We cannot arm citizens to fight each other. We can only disarm them because we have an armed government. Let us disarm everybody, or we decide to arm everybody. Yes, there is no two way about it.
As a resident and a leader from Baringo South, that we really welcome the KDF. We really welcome them. Let them come and do the full operation. Remove all the guns in Tiaty, in anywhere. We don't want guns again. Please take over, Mr. President. We want you to take over alone as the president. And we want to warn any politician, don't come and misuse. And anybody writing WhatsApp and website in marketing certain political party, those people are behind the messes going on in Baringo.
Saa hizi kamama kila mtu anajua ni chairman ya security. Wanasema wanataka kutoa yeye kwa chairman ya security awekwe pia kwa committee yenye ndugu yetu Senator Gideon Moi ni chairman ya energy. Sasa huyu ana serve interest ya nani? Kama amefail kwa mambo ya security, unapeleka yeye kwa committee ingine afanye nini? Si unatoa yeye? Si aende nyumbani? Aende nyumbani ama asiende?
Lakini ile siasa ambayo tunasema sisi hasa watu wa chama cha KANU ndio tunataka siasa ile amani, ya umoja, ya upendo, na ile tunasemanga kwa kilugha kibagenge ni nyoa, si ndio? Si tukae hivyo.